Mambo vipi mtazamaji wa Truly Media, karibu tena kwenye time nyingine ya kukujuza update za story ambazo zinaendelea kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa David Maruseka, unaweza kuniita D wa Kitaa, ambaye leo nakusanua story kali kutokea kwake GNAKO G Gwalagwala. Mimi nikujuze tu, kama bado hujasubscribe basi subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya kengele ili uweze pia kujuzwa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kuhappen ndani ya Truly Media. E bana, GNAKO G Gwalagwala, e bana, huyu ni mshikaji ambaye anatokea kundi la Weusi. Ukizungumzia Weusi ambao wanafanya hip hop, ni kundi fulani hivi ambalo linajumuisha Joh Makini, alikuwepo pia bwana Nikki wa Pili ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia pale yuko GNAKO na mshikaji mwingine pale wanafanya vizuri sana kwenye kundi hilo la Weusi. Sasa bwana GNAKO G Gwalagwala kuna kitu ameweza kukizungumza katika mahojiano yake na kituo kimojawapo hapa cha habari katika nchi yetu ya Tanzania. Maana yeye ameweza kuzungumza kwamba muziki na familia bwana ni vitu viwili tofauti. Maana watu bwana wamekuwa na dhana ya kwamba mtu akiwa ni msanii basi familia yake ataweza kuipoteza hivi ama kuisahau, kwa sababu atakuwa busy sana na kutoa traki, kufanya show ama kuzunguka nini, kufanya kolabo ili mambo yaweze kuwa sawa. Sasa GNAKO ameweza kuzungumza kwamba ile dhana ya msanii akishaoa ama akishaolewa kwa mtoto wa kike kwamba ni rahisi sana kupotea kwenye game kwa taifa letu la Tanzania. Kwa msanii GNAKO G Gwalagwala kutokea Weusi, bwana huyu ameweza kukanusha kwamba bwana hii ni vitu viwili tofauti, yani havingiliani, na wala mtu akishaoa kwamba anaweza kapotea kwenye gemu la muziki. Bwana, hao ni mambo ambayo ameweza kuyazungumza Mr. GNAKO G Gwalagwala kutokea kundi la Weusi, ambaye kwa sasa pia ni jaji kutokea shindano la Young Talent ambalo pia linajumuisha mashindano ya vyuo. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye pia amekuwa huko mara nyingi sana, amekuwa kijaji na ni mwanamuziki wa kitambo hivi. Bana, kwenye interview na East Africa TV, GNAKO ameweza kusema kwamba kuna ofisi na kuna nyumba, na adhani kama kuna tatizo lolote, kazi ni kazi na familia ni familia. Vipi muziki ni ofisi kama ofisi nyingine? Kwa hiyo bwana anasema kwamba dhana ya watu bwana sidhani kama ina uhalisia. Muziki ni ofisi kama ofisi zingine na familia ni familia, hakuna mwingiliano kati ya vitu hivyo viwili. Du! Bwana, huyu ni GNAKO G Gwalagwala ameweza kuzungumza hivyo hapo, yeye akidhani hivyo hapo, au sio kwamba bwana muziki na ndoa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama muziki utabaki kuwa muziki, alafu kitu kingine kitabaki kuwa kitu kingine hivi. Kwa hiyo GNAKO G Gwalagwala ameweza kuzungumza hivyo hapo na mchongo ukawa hivyo. Bwana, nikushukuru sana kwako ambaye unaendelea kuitazama Truly Media na umeendelea kusubscribe na kulike na kushare pia kwa ndugu jamaa na rafiki, ili waweze kupata pia taarifa na update ambazo zinatoka kila siku kupitia Truly Media. Mimi naitwa David Mauseko, unaweza kaniita D wa Kitaa. Bwana, sina time nyingine, nikusihi endelea kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.